Haya sasa ni pambano kali sana linalokutanisha magwiji wawili kutokea kule nchini USA. Huku kushoto akisimama K-Light, lakini kulia akiwepo msanii Bin Justin. Bwana, Waswahili husema muamba ngoma huvutia kwake. Vita imekuwa kubwa sana, imekuwa kubwa sana. K-Light anazungumza hivi, lakini pia Bin Justin anazungumza hivi. Bwana, hii ni Ga Power TV, na hiki ni kilinge cha burudani. Yaani nakita kilinge cha burudani maana kile unachokitaka unakipata humu ndani. Mimi naitwa John Justin John Ale. Kama nilivyoahidi last time, nilikuahidi kumtafuta msanii Bin Justin ili kusudi naweze kutueleza yale yanayohusiana na sakata lao, hii vita inaendelea kati yake yeye na msanii K-Light. Na bahati nzuri nimempata pia Bin Justin na yeye amekuwa na ya kwake ya kueleza. Hebu tumsikilize kile alichoweza kukisema msanii Bin Justin. Bwana, kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe wewe ni nani na unajihusisha na nini?
Si mimi ni msanii, ninafanya mziki, kwa hiyo nipo hapa USA ninapoishi, naitwa Bin Just.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Bin Justin, kumekuwa na matukio ambayo yanakuhusisha wewe na mwasimu wako mkubwa hapa, namzungumzia msanii K-Light. Kwanza ningependa kutambua wewe na K-Light mkoje yani?
I see. Mimi nataka kusema kwamba ule jamaa sio mwasimu wangu, kwa sababu tuseme kama kidogo siku hizi nasikilizwa ni hizi kelele kelele zake ambazo anazitafuta kwa shari. Yes, mimi naelewa muziki, kuna watu wengine ambao wanatafuta nafasi kupitia migongo ya watu wengine, lakini yule huwa sifahamiani naye na wala sio mtu, yani siwezi nikabishana naye hata siku moja, kwa sababu yule sio size yangu, kiufupi bro. Nakwambia,
Okay,
kwa hiyo ukweli utabaki kuwa ukweli hivyo hivyo tu hivyo.
okay, siku chache zilizopita aliposti kitu na baada ya kuposti kile kitu alitoa kauli ambayo kwamba wewe hujui kuimba. Hilo swala unalizungumzia vipi? Je, una chochote cha kuongea kabla sijakuuliza maswali mengine hapa kati?
Mimi sijui unajua kila mtu ana mtizamo wake, na kama nilivyokuambia kuna watu wengine ambao wanatafuta nafasi wapenye kupitia watu wengine. Kwa hiyo ukija kuangalia background yake yeye, ukiangalia tu vizuri tu, yeye ndo ambaye anataka apate nafasi ili kidogo apenye, watu wamuelewe yeye ni nani. Unasikia bana? Kwa hiyo yule siwezi kabishana naye kweli. Unajua wanakuambia kwamba watu wajue kutofautisha ukubwa wa kuzaliwa na ukubwa wa kazi zako. Watu wanaelewa hiyo.
Okay.
Usifikiri kwa sababu labda mtu akiwa labda ni mkubwa kwa umri na pia kwenye kazi ukahisi kwamba eti labda pia ni
Oh. Bin Justin, nikukatishe kidogo. Kwa unataka kuniambia K-Light yeye ukubwa wake uko wapi hapo?
mimi naweza kusema tu ukubwa wake tu ni ile tumbo kubwa basi. Miaka kidogo ukiangalia kidogo unakaa vile mzee mzee fulani hivi. Yani kwanza afani kwa msanii bro. Wewe angalia kwa muonekano wake, angalia kwanza jinsi alivyo bro. Yani anastahili kuwa msanii. Ushaona bana?
Na alisema mnakesha gym, akasema kwamba hii kitambi kwake sio tusi, ila mnakesha gym sana, mfanye kazi. Ni kweli unakesha gym ndugu yangu?
Hamna kitu kama. Unasikia bro, unajua mimi ni msanii bro. Msanii muonekano, unaona bana. Kwa sababu unajua yeye tuseme kama vile aseme eti akae sehemu ambayo kuna watu wengi sana akapige show, hawezi kavua nguo yule. Kwa sababu itakuwa tu ni sijui kama inaweza kuwa vipi. Yule yani yule sio msanii, yule ni mzee. Mzee kabisa, yani sio msanii. Unaona bana. Kwa hiyo anafanya fanya kelele kelele zake huko ili mradi tu naye aonekane kupitia mimi. Sasa mimi huwa sinaga hizo. Yani huwa sinaga makuzi hayo bro. Mimi ni mtu ambaye najielewa, nafanya kazi, watu wanaelewa sana. Kwa hiyo kidogo nafikiri hata nyinyi mnapata content hiyo kwa sababu huwa kila wakati anataka kunitaja ili mradi azungumziwe kama unavyoelewa. Ila yule sio size yangu kiukweli na sio msanii yule. So yani ukimwangalia tu vizuri tu, uchunguza vizuri, utacheka tu.
Lakini Bin Justin anaweza nikachombeza hapa katikati ni kwamba nyinyi ugomvi wenu haujaanza leo. Yaani sio mara ya kwanza, mara ya pili mmekuwa mna hizi issue. Hamna kitu kiliwaitokea hapa nyuma, labda mliwahi kutana sehemu mkachukuliana labda pisi hivi? Kwa sababu mimi na wasiwasi, unajua wanaume wanapogombana mara kwa mara huwa mapenzi yanahusishwa sana hapo kati. Je, hamjawahi kuchukulia labda wapenzi hivi?
Kwanza yule siwezi kabishana naye wala siwezi Tuseme like kuchangia naye mwanamke bro, hebu kwanza niangalie mimi kwanza, naangalia kwanza umri wake uko vipi, unaona bana, yule sio msanii bro, unasikia tu ni kelele kelele tu, ni mradi tu watu kidogo wamzingatie, ndio hivyo tena, lakini hana ngoma, hana hit song kama ngoma zangu bro, ushaona bana.
Nachosemea ni swala la ugomvi wenu ulianzia wapi?
Angalia,
Hamjawahi kuchukulia labda wapenzi hivi?
unajua hamna bana, hamna, sema tu yule jamaa anatafuta kiki na siwezi kabishana naye hata siku moja. Na kiki ili azungumziwe tu na pia ajulikane kwa mashabiki zangu pia, ili nao wamzingatie, wamfahamu yeye ni nani. Hicho tu ndio kitu ambacho yaani ukiangalia tu vizuri tu, hicho tu ndio kitu ambacho anakitafuta yeye kama yeye, sijui anajiita sijui nini sijui nini, mavurugu vurugu nyingi sana. Toa kazi, sio makelele makelele. Wacha watu wakusifie, wacha watu wakuzungumzie, acha watu wakupambanie wewe, wakufanye wewe kuwa mkubwa, sio ufanye janja janja, mara sijui anaenda kujikomentisha mwenyewe kwenye makaunti zake feki, sijui anakuja kuniandikia vitu kwenye makaunti feki, anafikiri ananichora kama vile mtoto mdogo, kumbe chochote kile ambacho anachokifanya mimi nakielewa bro.
Bin Justin,
Ndio.
asemsalimie shemeji.
Sawa,
Poa poa, uwe na wakati mwema ise.
shukrani sana mzee wangu.
Bwana, yote juu ya yote, kila mtu anavutia kwa upande wake. Bin Justin anasema hivi, lakini pia K-Light ana kwake ya kuzungumza. I say usisahau kulike, kushare, kucomment kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV.